Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yetu mmoja hapa alisimama akasema sisi Yesu hatumtambui. Tunamtambua Yesu. 2:21 Luka.
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri kwake, aliitwa jina lake Yesu.
Alifanyeje? Tunamtambua kama mwanaume kwa sababu alitahiriwa kama sisi. Alafu mimi namshangaa huyu jamaa, kila akija hapa Yesu ni mwana wa Mungu, lakini hajaeleza huyu mwana wa Mungu kajaje. Hivi jamani, baba na mama anayemjua mtoto nani? Mariamu hajasema wewe Yesu mtoto wa Mungu. Labda huyu kwa kuwa alikuwa kuhani, inawezekana. Maana huwezi kujua. Huwezi kujua. Inawezekana huyu. Hakuna aya kwenye Biblia hata siku moja kuanzia mwanzo mpaka mwisho Yesu aliposema, Mariamu aliposema wewe Yesu ni mtoto wa Mungu. Sikilizeni na nukuu 3:16 Yohana, alafu nauliza swali.
Na uzima wa milele ndio.
We inasemaje?
3:16. Kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, kila mtu amwaminie asipotee.
Nini? Akafanyeje? Ili basi huyu anayesema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae, nani? Huyu ni Mungu. Mungu ndio anaweza kusema hivyo. Huyu si Yohana huyo. Yohana na huyu hapa sawa sawa. Mungu anazaa na mtoto. Sasa swali langu mimi nataka kuuliza tu. Wala mimi sina matatizo jamani. Inawezekana huyu anachokiongea hapa nyinyi hamkijui. Shafi kishamaliza, Ibrahim kamaliza. Ndugu yangu 7:21 nauliza swali. Bado dakika ngapi ya swali? Dakika moja. Soma, ndio. Bado mbili ndio nauliza swali.
Matthew.
Naam.
Na 7:21 Matthew.
Inasemaje?
Na
Angalia wanavyotuchanganya Wagalatia. Soma.
nasema sikia mtu aniambiaye Bwana, Bwana, atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
Naam. Naam.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako?
We. 7:40 Yohana niulize. Huyo atachelewa. 7:40 Yohana.
Arobaini.
8:40 Yohana.
Lakini sasa
Yesu anasema lakini sasa
mnatafuta kuniua mimi mtu.
naam. Rudia tena.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia ile kweli niliyosikia kwa Mungu.
Nani? Naam. Swali langu, Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu. Swali langu nataka niulize hapa, na ukija sitaki unizungushe zungushe. Aya hii Yesu alivyosema mtu, alisema kweli au alisema uongo?
Sallallahu ala Muhammad. Waislam takbir. Inshallah, nataka nipeleke maiki kwa mwenyekiti mwenza, ila nitakumbusha kwa walimu wa pande zote kulingana na lugha ambazo zinapaswa kutumia katika jukwaa. Talifuta lile neno lililotumika kutoka kwa Profesa Habibu Othman Mazinge, kwa maana ya kuwa kwa maana sio lugha nzuri ya kutumika katika jukwaa. Kwa hiyo tunaomba walimu wa pande zote tuwe makini katika kutumia lugha njema, hasa katika kuwaelekeza watu inshallah. Kwako mwenyekiti mwenza, karibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nimshukuru mwenyekiti mwenza kwa kauli yake ya kukemea lugha isiyofaa. Ninakushukuru sana katika hilo. Nimpandishe Myahudi kwa ajili ya kujibu swali lile lililoulizwa na Profesa Mazinge. Karibu sana. Dakika 5 zinaanza kuhesabika pale ambapo anasalimia au ananena. Karibu sana Myahudi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mshukuru Mungu kwa rehema zake kunijalia afya tele na kusimama katika kijukwaa hiki kizuri ili kuwashuhudia Waislamu uzuri wa Yesu. Hawa hawajui, nyinyi msifikiri nafanya kusudi, hawa Yesu hawajamjua bado, hawamjui kabisa. Ndio maana Mazinge anapata tabu. Kakaangu huyu ila anateseka. Yesu mtu sio mtu, akasema kweli, akasema uongo, akasema kweli. Kwa sababu yule unapata tabu tu, uje hapo umejiandaa kweli kutoka nyumbani kweli. Haya, nimetoka nyumbani nimejiandaa, nikauliza swali, Yesu ni mtu kweli si kweli? Kweli. Ah, jamani ye. Hakuna sababu kupoteza muda namna hiyo. Si bora ungemwacha mtu mwingine aje aulize. Huenda angeuliza swali zuri kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu yeye ni profesa. Sasa mimi ni daktari wa kujibu maswali yake. Yaani mimi ndio nilivyo. Yaani wewe Mazinge, nyinyi kutupambanisheni tu. Mimi nipige swali na yeye nipige swali huyu. Namjua ni kakaangu lakini anajua hiki kichwa kilivyo. Kwa hiyo andiko ni la kweli. Kuna shida hapo? Yaani swali lishajibika kwa sekunde 3. Limeisha. Sasa sikiliza. Wewe kuna kitu pia ambacho humuelewi Yesu. Ndio maana nasema nyinyi hamjui. Hiyo hiyo 8, hiyo hiyo 8 4 56. Shuka chini pale, wewe umesoma mstari moja. Sasa mimi nashuka chini mpaka 56. Sikiliza hapo. 8 hiyo 56.
8:56, kitabu ni cha Yohana.
Akaja samahani kidogo, akaja akasema, "Oh, Yesu katahiriwa, ni mwanaume kama sisi." Unajua kwa nini kasema haya maneno? Yaani nataka kumfifisha Yesu awe kama Muhammad. Yaani ndio lengo lake tu. Sasa kama nakubali Yesu alitahiriwa ni mwanaume kama sisi, sasa uje tuambie wapi Muhammad katahiriwa ili awe mwanaume kama sisi. Sasa soma hiyo. Soma hiyo.
Inasema Ibrahimu baba yenu,
Samahani kidogo jamani. Subiri kwanza. Naomba nitoe tahadhari. Maneno ya ovyo ovyo msitamke. Tusisababishe. Ndacha alianza na aya moja ile 16:125. Waite watu kwa mawaidha mema. Ukija unadhani unataka kumtukana Yesu, mimi nikisimama nitajibu mapigo. Sasa inakuwa sio, haina maana. Inakuwa sio nzuri. Hizi kamera dunia nzima tuona. Lazima tuwaheshimu hawa na tuwaheshimu watu. Soma hiyo baba.
inasema Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu,
Ibrahim baba yenu. Sikiliza huyu ambao amesema ni mwanaume kidume Yesu sasa anasema Ibrahim aliona siku yangu.
naye akaiona akafurahi.
Halafu Ibrahim akafurahi. Nyingi sana hizo mbili nyingi.
Basi Wayahudi wakamwambia,
Sasa sikilizeni hao wenzenu maswali kama ya kwenu. Yesu anasema Ibrahim baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoona siku yangu, akaiona akafurahi. Sasa Wayahudi wenzenu wanamuuliza Yesu wanasemaje?
wewe hujapata bado miaka 50 nawe umemwona Ibrahimu?
Wewe Yesu sio mkweli. Huyu miaka 50 yafikisha, umemwonaje Ibrahim?
Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko.
Nini? Ndio. Haya sasa. Pambaneni nao sasa. Yaani Ibrahimu hajakuwapo, yeye Yesu yupo. Sasa yupo kama nani? Yaani Ibrahimu hayupo, Yesu yupo. Sasa alikuwepo kama nani? 17:5 Yohana.
17:5 kitabu ni cha Yohana.
Naongeza tu hiyo, hizo ni nyongeza.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla
Ndio. Upi? Wapi? Lini? Ya nini? Ya nini? Ya nini?
ya ulimwengu kuwako.
Haya, alikuwa kama nani? Hivi ni vitu vidogo tu vya kujiuliza kama na akili timamu. Wala hahitaji uwe na elimu kubwa ya shule. Basi mtoto darasa la 3 tu. Ukimuuliza swali hili, alikuwa kama nani huyu mtoto darasa la 3? Atakwambia kabla ya ulimwengu. Huyu hata Mungu. Atakujibu hivyo mtoto. Wewe utasema nabii mwanaume. Asante.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni raha kukua ndani ya Kristo, ni raha, inaleta raha kweli kweli hapa duniani na hata katika uzima wa milele. Nimkaribishe mwenyekiti mwenza.
Aha, ni upande wetu kuuliza swali. Nimkaribishe Mwalimu Mwankemwa kwa ajili ya swali. Jikite kwenye swali, dakika 3. Karibu mtumishi.
Wahadhiri wa Kiislamu wanataka kumfahamu Yesu ni nani. Hii inanikumbusha jambo moja kwamba katika nafasi ya Yesu kwa Mungu ni ipi? Maana yake wanayo Qur'ani yenye aya 6236, maneno ya kutamkika 76,440 na herufi 322,373 ambazo wao huwa wanadai kwamba mle Yesu yumo, lakini mada ya leo na wenyewe wanakuja kuhoji nafasi ya Yesu kwa Mwenyezi Mungu ni ipi? Yaani maana yake kusoma kote hawajajua. Qur'ani 3:49.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na atamfanya mtume
Subiri kidogo. Huku watu wanapiga kelele, tunaomba utulivu. Sio kwamba sisi hatuwezi kupiga kelele. Naomba wenye viti please. Upande huu naomba utulivu. Haya, rudia tena.
kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampulizie mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na ninawaponesha vipofu na wenye mbaranga,
Ndio. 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 Sawa. Ndio.
na ninawafufua baadhi ya waliokufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na nitakwambieni mtakavyo vila na mtakavyoviweka akiba katika nyumba zenu.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio.
Bila shaka katika haya imo hoja kwenu, ikiwa nyinyi ni watu wa kuamini.
Katika haya imo hoja kwenu ikiwa nyinyi ni watu wenye kuamini. Hoja yenyewe ni nini? Isa ndani ya Qur'ani, kwanza muumbaji, pili mfufuaji, tatu anawaponya wenye malanga, yani wenye ukoma. Swali langu ni dogo tu, kwa sababu kwa mujibu wa Qur'ani nafasi ya Isa ni muumbaji kama Qur'ani inavyosema. Anaweza akawaumba ndege na akawapulizia pumzi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Swali langu ni dogo tu, swali langu ni dogo tu. Waislamu wanashangilia, wanashangilia, wameanza kuelewa. Swali langu ni dogo tu, huyu ambaye Mwenyezi Mungu anaweza katoa cheo chake cha uumbaji akampa na yeye aweze kuumba, ana tofauti gani na Mwenyezi Mungu?
Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Naam, swali limeeleweka na wahadhiri kule naona kwamba wanatabasamu tabasamu. Nimkaribishe mwenye kiti mwenza kwa ajili ya kumkaribisha anayekwenda kujibu swali. Karibu.
Waislamu takbir! Hebu kila Muislamu kunja ngumi, tikisa kidogo, takbir! Naam, nami sina haja ya kuongeza neno. Sheikh Ibrahim Bakonzi, dakika 5 za kujibu swali. Pale tafadhali mashkura, karibu.
Waislamu takbir. Takbir. Kwanza kuna vitu vya kuweka sawa kidogo. Sheikh Mazinge hakumtukana Yesu. Kwanza hilo niweke sawa. Alisoma andiko linalosema Yesu katailiwa. Kwa neno hili mimi naiheshimu Biblia. Ndugu yangu asirudie siku nyingine kusema andiko linalosema Yesu katailiwa ni maneno ya hovyo. Hili haliwezi kuwa neno la hovyo, ndio maana likaandikwa.
Kwa hiyo siku nyingine usiizungumzie hivyo Biblia. Biblia haiwezi kuwa maneno ya hovyo. Kwa hiyo Mazinge alinukuu aya, hajamtukana Yesu. Lakini sehemu ya pili niweke pia sawa. Mwalimu Shafi amezungumza hapa vizuri sana na ametoa elimu nzuri sana, lakini Myahudi akauliza swali akasema, oh, sasa Yesu alikuwepo kabla ya ulimwengu, sio kabla ya Ibrahimu, alikuwa kama nani? Ukisoma Zaburi 90:1 inasema hata sisi tulikuwepo kabla ya ulimwengu. Kwa hiyo kama kila kitu kilichokuwepo kabla ya ulimwengu kinakuwa Mungu kwa akili ya Myahudi, na sisi pia ni waungu. Hiyo ni Biblia, Zaburi 90:1. Nenda kasome nyumbani kwako utapata kuiona hiyo. Twende kwenye swali sasa. Hajaiona hiyo. Piga Zaburi 90:1.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu,
Sikiliza, ewe Bwana umekuwa makao yetu, kizazi baada ya kizazi.
kizazi baada ya kizazi, na tangu milele hata milele.
Endelea, endelea.
Ndiyo. Kabla milima, kabla kuwa kwa milima,
Kabla ya kuwepo milima, endelea baba,
ndiwe Mungu.
ndiwe Mungu. Unatakiwa usome vizuri kidogo, naenda na muda ndugu zangu. Rudia tena Zaburi 90:1.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu,
Ewe Bwana umekuwa makao yetu,
kizazi baada ya kizazi,
kizazi baada ya kizazi,
kabla haijazaliwa milima,
kabla haijazaliwa milima
wala hujaiumba dunia,
wala hujaiumba dunia.
na tangu milele ndiwe Mungu.
Hata haya, na sisi ni waungu. Angalia, kaelewa huyo. Wewe Bwana umekuwa makao yetu milele hata milele, kabla haijazaliwa dunia. Kwa hiyo hiyo sio hoja. Swali alilouliza Bwana Danieli, Danieli kauliza swali dogo sana. Danieli kasoma Qur'ani. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema Nabii Isa aliumba ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Yaani akauliza swali, kwa kuwa Nabii Isa aliumba ndege kwa idhini ya Mungu, Nabii Isa atakuwa nani sasa kwa kuumba ndege kwa idhini ya Mungu? Unajua kuumba kwa idhini ya Mungu sio shida. Ingekuwa ameumba kwa uwezo wake ingekuwa shida, lakini kama kaumba kwa uwezo wa Mungu, maana yake yeye siye Mungu. Kwa kuwa Mungu huwa hafanyi kazi kwa uwezo wa Mungu mwingine. Angekuwa Mungu angefanya kazi kwa uwezo wake, lakini kwa sababu sio Mungu
Hana mamlaka duniani tu hapa. Kaomba kitu akasema hiyo mimi siwezi. Atakayeweza ni wale ambao Mungu kawekea mamlaka siku hiyo. Kwa hiyo Yesu tunakuona hana mamlaka yoyote, mamlaka yote yako kwa Mwenyezi Mungu. Amesema tunasema la ilaha illallah.
Illa Allah.
Swali langu sasa lipo katika 27 Mathayo 46.
Naam, 27 Mathayo 46 inasema 46 inasema hivi: na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Inasemaje? Ndio. Akasemaje? Maana yake Takbir. Kumbe tunaona Yesu alipatwa na dhoruba, akakamatwa na binadamu. Mungu anaona mwanawe anakamatwa, alafu anapelekwa juu ya mti. Kaona hapa sasa kuna mpango wa kufa. Sasa Yesu anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Swali langu sasa, huyu Yesu anamwita Mungu gani? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Huyu Mungu aliyomwita Mungu wangu ni Mungu wangu, jina lake nani? Swali langu.
Takbir! Takbir! Mimi sitii neno mwenyekiti mwenza. Karibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Angalizo ni lile lile kwamba jamani, ukipanda katika jukwaa jaribisha kuangalia matimekeeper. Wale ndio viongozi wetu ili tuende katika usawa. Nimkaribishe Mwalimu Ndacha kwa ajili ya jibu la swali lililowekwa mezani. Karibu. Bwana Yesu apewe sifa. Myahudi, karibu, karibu. Karibu Myahudi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote wanaokuja maswali mepesi kweli. Alikuwa anamuita baba yake, anamwambia baba yake, mbona umeniacha? Yaani hiyo sio swali gumu. Kwani ni gumu yao sasa? Yaani hao hawana maswali magumu. Hawana. Sasa alikuwa anasema, baba, kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, kama haiwezekani mapenzi yake atimize. Sasa alisema. Sasa anamwambia baba yake. Sasa hapo kuna shida gani? Sasa wanaanza kuelewa sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenyekiti, naomba kwanza usimamishe muda wangu kidogo. Simamisha muda kidogo. Hii meza haina nidhamu. Hii meza hii haina nidhamu. Mimi ningeomba muwe na nidhamu kidogo, kwa sababu wale kule wanakuangalia ni nyie.
Myahudi, samahani kidogo. Jibu au swali liloulizwa ndo alosababisha makelele kutoka kwa walimu zangu upande wangu. Maana swali limeulizwa jina la huyo Mungu, na umesema Baba. Jina la huyo Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, Eloi, Eloi, lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hakutaka kujua jina la huyo Mungu wake anaitwa nani, sio sifa, jina la huyo Mungu wake. Ona hapa pia walimu zangu pia najua na furaha jinsi zilivyo, tupunguze kidogo furaha zetu inshallah. Karibu.
Asante mwenyekiti. Nafikiri kwa kusema kwako wanaweza wakarejea kwenye nidhamu. Nimesema alikuwa anamwambia baba yake. Kwa sababu gani nimejibu swali hilo? Watangulizi wote wa mada wote, kwa sababu hoja Yesu ana nafasi gani mbele ya Mungu? Sio nafasi ya Yesu huyo Mungu jina lake nani? Rudini kwenye hoja. Hii mada mmeweka nyinyi. Hii mada mmeweka nyinyi. Yesu ana nafasi gani mbele za Mungu? Sina mada yao. Sina mada yao. Kwani walisema Yesu ana nafasi gani kwa Mungu wake ambaye jina lake fulani? Walisema hivyo? Hawajasema. Na mimi siku zote nilivyo, huwa sitoki kwenye hoja. Hunihamishi. Huwezi kunihamisha kwenye hoja kwa bla bla. Hiki kichwa kina mambo mengi. Huwezi kunihamisha kwenye hoja. Kwa mjibu wa hoja, mtiririko mzima ulivyokwenda, hakukuwa na shida ya jina la Mungu. Kulikuwa na shida hiyo? Kuna mtu aliyetaja jina la Mungu hapa? Hakuna. Sasa wewe unakuja na kitu kipya. Unakuja na kitu kipya. Eloi Eloi lama sabakitani. Anasema huyu Mungu wake nani? Baba yake. Nisimamisha muda kidogo.
Halo, halo, halo. Subiri kidogo. Myahudi, fanya subira kidogo. Niwaombe pande zote kwamba mlimetupa dhamana ya kuongoza mnakasha huu kwa namna ya amani. Kelele hazitakiwi ili tuelewe. Kusababisha uelewa mzuri, hatusikilizi kwa kutumia mdomo, tunasikiliza kwa kutumia masikio. Ni wasihi wote pande zote tuzingatie jambo hilo kwamba tutumie masikio kusikiliza. Mihemko haitafaa katika uelewa. Myahudi, endelea.
Asante. Sasa na mimi naanza upya kama jana Kinyogoli. Anzeni upya. Kama Kinyogoli jana. Anzeni upya hapo matanikipa. Sasa wao wanadhani labda hilo swali lao kwa hilo jina mimi labda nashindwa. Inawezekana labda ndio wanashangilia hiyo. 6:2 Kutoka. Yaani kuna vitu vingine wala hakuna shida yoyote. Mimi sipati tabu hiyo, lakini kwa nimeingia kwenye mada 6:2 Kutoka.
Inasema katika 6:2 kitabu ni cha Kutoka. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova.
Nini? Asante, hilo hapo jina. Nasema hilo hapo kuisha, sio hapo. Nimesema hawana maswali magumu ya kuniumiza. Jina hilo hapo ndio baba yake huyo hapo. Kuna shida hapo? Kwani mliona ni swali gumu?
Hivyo vichwa hivyo hapo vyote hivi. Hiki kichwa nakijua. Hawa wote kwanza babu yao wote. Haya, hilo hapo jina Yehova. Haya mnasemaje? Si mada maisha. Nimeshajibu swali. Haya, nafafanua sasa mambo mengine ambayo watu walipotosha. 90 Zaburi aya kwanza.
Zaburi 90 aya yake ni ya kwanza.
Wakristo nimejibu sijajibu?
Kash.
Amekuja na kitu kingine. Soma hiyo Zaburi.
Zaburi 90 aya yake ya kwanza. Wewe Bwana umekuwa makao yetu,
Ndio. Sikilizeni ndugu zangu wapendwa. Tunaposoma maandiko tuwe na knowledge nayo. Wewe Mungu umekuwa nini? Hebu ndio.
makao yetu kizazi baada ya kizazi.
Kizazi chetu wanadamu kilianzia kwa nani?
Adam
Si kwa Adamu. Ndio Mungu amekuwa makao yetu toka kizazi kuanzia Adamu. Hiyo ni sifa ambayo inatuzungumzia sisi wanadamu. Kinachofuata sasa kinakwenda kwa Mungu, kinazungumza nini? Endelea.
inasema kabla haijazaliwa milima wala haujaumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu
Ndio. Kabla milima haijazaliwa wala dunia hujaiumba, tangu milele hata milele. Haya, unaona sifa hii ya Mungu hiyo, tofauti uliposema wewe. Kwa kuna sifa ya kwanza, umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Kizazi chetu ni Adamu na Hawa. Tukishatoka hapo sasa, kabla dunia haijaumbwa, kabla chochote, yeye ni Mungu tu. Yeye ni Mungu tu.
kabisa.
Sio kwamba alipotuumba sisi na akawa Mungu. Kabla jambo chochote, yeye ni Mungu. Kwa pale kuna sifa ya kwetu, kizazi baada ya kizazi. Sifa ya pili inarudi kwake Mungu, yupo kabla chochote. Unapotosha kwa makusudi, mdogo wangu, unakwenda jehanamu mwenyewe kwa kujitakia. Wallahi naambieni mtoto anakwenda jehanamu kwa kujitakia. Wewe baada ya kanga mbili, bado. Sasa tunatafuta sasa nafasi. Hebu nisomee 3 Qur'ani aya 45. Nataka tu hapo kidogo nipite kidogo.
3:45 inasema hivi katika 3:45 kitabu ni cha Qur'ani,
Kwa sababu msemaji wa mada alianza na 61:9-6. Sasa na mimi nataka nirudi hapo tu kidogo.
inasema kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Nini? Ndio. Sawa. Naam. Naam. Halafu kabisa.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na akhera.
Nani? Nani? Ndio. Na wapi? Subiri kidogo sasa. Sio nyinyi tunaambia huyo Isa bin Maryam ana heshima katika dunia na akhera. Yale hapo maana Muhammad hayupo. Hayupo. Kwa mujibu wa aya hii, Muhammad unatafuta kwa tochi na humuoni. Ana heshima duniani na akhera. Tayari? Asante. Ana heshima. Sasa wewe mtu mwenye heshima, au inawezekana aya hii mmesoma, mnasoma mmevaa miwani ya mbao. Kama ana heshima dunia na akhera, ni mtafuta nafasi tena. Si mngesema tu aya peke yenu msikitini, afu mngeelimishana mngeelewa. Wala maana msingesimama hapa kuja kuzungumza, mngesoma hii aya. Mungu awabariki.
Bwana Yesu apewe sifa. Nikushukuru Myahudi, lakini nikumbushe jambo moja katika uwakilishaji wa kuzungumza mahali pale. Miwani ambao si lugha nzuri, na hiyo isiendelee tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaendelea katika hatua nyingine, nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili.
Haya, asante bwana, kama kawa tuko mtaa kwa mtaa na wengine nazungumzia TBL Tanzania, watengenezaji na pia wasambazaji wa vinywaji bomba kabisa hapa nchini Tanzania, lakini sasa kuja yote
Bwana Yesu apewe sifa. Tunaenda katika hatua nyingine, nimkaribishe ndugu yangu Ndacha, ana jambo la kuzungumza. Baada ya hapo tutapeana upande wa pili tena. Sio swali, sio swali.
Ongea. Nikukaribishe Mwalimu Ndacha, tafadhali sana, pita mbele. Mwenye waratibu tafadhali na katibu, kaeni pembeni kidogo, mjadiliane, mwekane vizuri jambo hili. Pita mbele pale kwa ajili ya taratibu zingine, alafu tutawekana vizuri katika wakati unavyokwenda. Huyu ni Mwalimu Ndacha, ana jambo la kuzungumza nasi dakika chache 5.
Haya,
Karibu.
sitatumia muda mwingi Mazinge, natumia tu muda kidogo. Tunataja Mtume Muhammad, sasa wewe utakosa kutajwa wewe na mtume nani ana gharama? Nisikutaje. Sasa Wakristo, nimesimama hapa kwa sababu kazi hii tumejitoa na tutaifanya na tutaendelea kuifanya. Lakini kazi hii inawezekana wale wanaiona ikifanyika wakiwa mbali hawajui gharama zake, na inahitajika kuboreshwa iende kwa njia iliyofaa, njia nzuri. Tulitumia gharama ambazo Mungu alitujalia na tukafanya kama mnavyoona, lakini haswa watu ambaye wako mbali wanahitaji kufuatilia mafundisho yetu, na unapata ya kwamba vifaa hatuna, lakini kwa bahati nzuri tuliweza kupata mtu ambaye alikuwa na kamera nzuri ambaye leo tulikuwa tunachukua naye, ambaye inahitaji kama 150,000 pesa ya Kenya. Sasa ya hapa Tanzania utafanya hesabu hapo, sijui ni milioni 3.5. Sawa sawa, milioni 3.5. Ya pili, hapa mimi kwanza, mimi ni mgeni kwetu ni Kenya, kwa hivyo ninakaa katika ugenini tukiwa na ndugu yangu Paulo, na si vizuri tunapokaa hapa tukae kwa njia isiyo nzuri, hata mtapata dhambi hiyo, mtapata dhambi. Maana tunapofanya kazi hii tunaifanya, alafu nyinyi ndiyo shamba letu. Hakuna mahali pengine tunalima, tunafaa kulima kutoka kwenu. Kwa hivyo tusije tukatoa Mathayo, Marko, ati tunakwambia toa. Hiyo inatakikana kuwa ni asili, nature yako Mkristo. Ya pili, hapa kuna kitabu ambacho tumeshirikiana kukiandika tukiwa na Jafari Masawe, kinaitwa Nani Njia ya Uzima. Hiki kitabu ni shilingi 500 pesa ya Kenya, pesa ya Tanzania ni 10,000. Sasa nilikuwa naomba Mkristo yoyote ambaye yako hapa anaye sadaka yake ya kutusaidia, si ati kwamba tutaipeleka kwa Mungu, hapana, itasaidia kazi ya Mungu tunayoifanya. Unyenyuke uniletee sadaka yako, ama umpe Masawe. Sadaka si dhambi, bora itumike kwa njia inayofaa. Unaona eh? Bora itumike kwa njia inayofaa. Vitu vinavyohitajika ni vingi, hata ni pesa hatuna. Asante, unaweka hapo ndani na Mungu akubariki. Sasa nyanyuka Mkristo, weka sadaka yako hapa, na wale ambao wanafuatilia kwa mtandao, namba yangu ya M-Pesa inaingia pesa na namba ya Masawe inaingia pesa ya hapa Tanzania, na ninataka niweze kuitaja nambari alama ya kujumuisha 255 757 722 557. Hiyo ni namba ya Tanzania ya Jafari Masawe. Usiwe na shida unapoweka sadaka yako hapo ya kufanya kazi hii. Hii kazi haitafanyika tusipoungana zote, na kila mtu aipende. Nani ambaye ni kipofu haoni? Kitu inaonekana hii. Si kama ile ati watu atawagojea tuende tukauze vitambaa na tena na mafuta. Hapana. Unaona kazi vile inavyofanyika. Namba yangu ya Kenya. Asante. Kitabu ni shilingi 500, 10,000 ya hapa Tanzania. Namba yangu ya Kenya alama ya kujumuisha 254 705 602 95 9. Hiyo ni namba ya Kenya na ina M-Pesa. Hata wale mko Ulaya unaweza ukatuma hapo, usiwe na shida, itaingia na itafanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo wale ambao mmeweza kutoa, Mungu wa mbinguni awabariki. Nataka niwaombee wale ambao mmetoa na wale ambao mtaendelea kuongea na wengine wa support ministry hii ili iweze kuenea na pia kuiboresha vizuri. Tunahitaji hapa Tanzania tuwe na studio na pia tuwe na gari hapa hapa Tanzania, maana hii ni ya Kenya hii. Unaona hata namba yake ni ya Kenya hiyo. Hiyo itarudi Kenya, itaenda kuendelea na kazi ya Mungu Kenya. Hapa Tanzania mpaka tununue gari ya hapa na pia muwe na studio ya hapa, maana Kenya tuna studio na tuna gari ya Kenya ya Biblia Nuru ya Dunia. Kwa hivyo mtoe miguu kwa gunia, mtoe pesa. Tunaomba. Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo, jina lako litukuzwe. Wabariki waja wako wanapoendelea kujitoa na kugharamika kwa ajili ya kazi yako. Jina lako litukuzwe, kwa jina la Yesu tunaomba. Amina, na Mungu awabariki. Asante. Karibu.
Asante, asante mtumishi, asante kwa vile ambavyo mmejitoa ndugu zangu. Nimkaribishe mwenyekiti mwenza. Oh, tunaenda kuuliza swali. Shadrack Mwansonya ana swali. Karibu mtumishi kwa ajili ya swali.
Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waislamu, asalamu alaykum. Mabwana, tumekuwa na mijadala miaka mingi, lakini naona baadhi yao bado hawajabadilika, bado wana mambo ya mbango ya zamani. Ulimwengu unabadilika, ndio maana sasa hivi ni kama na kitambi, lakini zamani ilikuwa modo. Ulimwengu unabadilika mashehe. Sasa hapa tumepata faraja moja kutoka kwa mashehe wakubwa sana hawa. Shafii alitoa waraka wa kwanza wa Yohana 3:1 na mashehe pamoja na Waislamu kule wakashangilia mno, wakisema sasa kumbe sasa wanaanza kuelewa Wakristo. Hebu isome.
Inasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Ndio, ndio, ndio. Hii alitoa Shafii, sio mimi. Na Yesu alipopelekwa kwa Pilato, Pilato alimuuliza katika ile Marko 14:60 na kuendelea, wewe ndiwe mwana wa Mungu? Yesu akasema mimi ndiye. Kwa hiyo sasa mimi leo nataka nijue Waislamu leo 601 Qur'an.
Yeye ndiye muumba mbingu na ardhi.
Ndio.
Inawezekanaje awe na mwana hali hana mke?
Na hali sasa hapa ndio tunapoenda kuachana. Waislamu hapa leo wanaokiri kwamba sisi hapa tuliopo pamoja na Yesu ni wana wa Mungu, mikono juu. Kumbe sasa Wakristo mnaona hawa wanaongea, wanayaongea wasio ya sadiki. Na nyinyi Waislamu muangalie hawa mashehe, kumbe hapa wanatudanganya. Sasa leo naomba kujua mashehe na Waislamu mpo upande gani? Allah ameshakataa kwamba mimi sina mtoto maana sina mke. Je, mko upande wa Yesu pamoja ambaye anasema yeye ni mwana wa Mungu na sisi ni wana wa Mungu kwa kumwamini yeye, au mmebaki upande wa Allah? Mlikuwa mnatudanganya hapa, ambao Allah amesema inamkinikanaje mimi niwe na mwana hali sina mke? Yaani mwenyekiti, naomba unielewe hapa. Nataka kujua wako upande gani wa Yesu aliyoshangilia wakati Shafii anatoa ile andiko kwamba sisi ni wana wa Mungu, au wamerudi kwa Allah wakukiri kwamba Mwenyezi Mungu hana mtoto maana hana mke. Maana Allah uwezo wa kuwa na watoto kwa uwezo tu yeye hana. Ndio nitauliza mko upande gani? Yaani Mazinge mpaka sasa hivi hajaelewa kama nimeuliza swali. Yaani nimeuliza anakuambia swali, uliza swali. Hivi hawako na sisi kweli hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tumefanyika wana wa Mungu kwa kumwamini Yesu Kristo. Lakini yeye ni mwana pekee wa Mungu aliyeshuka kutoka wapi?
Mbinguni.
Kwa hiyo naomba kujua hapa mwenyekiti, wako upande gani, wa Yesu au wamebaki kule kule kwa Allah?
Asante sana, asante sana, asante sana mtumishi Mwansonya kwa swali linaloeleweka la wazi kabisa. Nikaribishe upande wa mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kumpandisha mjibu swali.
Waislamu takbir! Bado takbir! Ametoka akimtaja Ustadhi Shafii, kamtaja sana Ustadhi Shafii, atakajue si tupo upande gani? Sasa kwa kuwa kamtaja Ustadhi Shafii, nami namleta huyo huyo Ustadhi Shafii Shomari Pango. Fale tafadhali mashkura, karibu dakika 5 kwa kujibu swali inshallah. Sallallahu ala Muhammad. Karibu Ustadhi Shafii.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naomba nifundishe kidogo, maana mimi ni mwalimu wa kufundisha na nitafundisha kwa sura ya pili aya 116 aliyotoa Ndacha,
Bismillahirrahmanirrahim.
alafu majawabu yatapatikana. Endelea.
Na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu,
Mungu kaepukana na hilo,
bali ni viumbe vyake tu,
bali ni viumbe vyake tu. Nenda kwenye ufafanuzi, alisoma Ndacha akasoma haya, ufafanuzi kakimbia. Soma wewe.
Wakristo wanadai kuwa wanamwita Isa
Wakristo wanadai kuwa wanamwita Isa au Yesu mtoto wa Mungu kwa sababu
mtoto wa Mungu kwa sababu ati Mwenyezi Mungu amemwita mwanawe,
eti Mwenyezi Mungu kamwita mwanawe,
kama ilivyo katika vitabu vyao.
kama ilivyo katika vitabu vyao,
Lakini ukisoma vitabu vyao
Lakini ukisoma vitabu vyao wenyewe, ndiyo Adamu pia kaitwa mwana wa Mungu, na wao Wakristo
utaona kuwa Adamu pia ameitwa mwana wa Mungu, na wala Wakristo hawamwamini Adamu kuwa mwanawe.
lakini hawamwamini Adamu kuwa mwanawe maskini. Endelea,
Hata ukitazama Luka 3:38, hapana shaka
endelea. Anamaliza Farsi, hapana shaka uelewa wao mdogo. Unasemaje Farsi?
kuwa uwana huu wa Mungu
Uwana huu wa Mungu
wa huruma na mapenzi tu, kama vile mtu amwitavyo mwanangu mtumishi wake ampendaye, si uwana wa kizazi.
wa huruma. Naendelea, kama vile mtu anavyomwita mwanangu mtu. Endelea. Takbir. Wameelewa sasa hivi? Wameelewa, wameelewa. Ndio maana unasikia unaweza kupita njiani ukamkuta mtu, shikamoo baba, marhaba mwanangu, kakuzaa. Lakini swali lake kaja kuuliza, mko kwa Yesu au kwa Allah? Kwanza huo wana wa Mungu wenyewe, huo wana wa Mungu wenyewe ni wa mapenzi. Na nikatoa mimi Yohana 3:1, hata wewe Ndacha na Myahudi ni mwana wa nani? Wa Mungu kwa mapenzi, sio wa kuzaa, wa mapenzi. Allah kakataa wa kuzaa, lakini akaniulizaje? Mungu hana mke. Wakristo wanakubali Mungu ana mke, vidole juu. Siasa kasoma wenyewe. Mungu wetu hana mke. Je, Mungu wenu ana mke? Mbona mtaki sasa? Hamjamuelewa mwanzoni alichokisema. Lakini Firdausi nataka kwa mara ya kwanza kamtuze Myahudi kajibu swali katika siku zote. Leo Myahudi kwa mara ya kwanza kajibu swali. Mpe, mpe. Myahudi, chukua hiyo. Chukua. Chukua hiyo. Wakristo mshangilieni Myahudi. Piga makofi. Kwa sababu Myahudi kaulizwa na Maulana, Yesu anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Akauliza Mungu huyo jina lake nani? Akasema jina lake nani? Yehova. Kwa hiyo anakubali Mungu wa Yesu anaitwa nani? Yehova. Kwa hiyo Yesu sio nani? Kwa mara ya kwanza anakiri Mungu wa Yesu anaitwa Yehova. Muache kutuambia Yesu Mungu, kumbe Mungu wake umesema anaitwa Yehova.
Umetegwa umetumbukia tumbwi. Yaani kategwa afu katumbukia. Yesu hawezi kuwa Mungu. Kwa nini Yesu hawezi kuwa Mungu? Natoa sifa moja ya Mungu alafu tutapiga takbira, tuseme inshallah. Zaburi 121 mstari wa 4. Naam.
Zaburi
121:4. Naam.
naam, hatasinzia
Ndio. Mungu hasinzii wala afanyeje?
wala hatolala usingizi.
Wala Mungu halali usingizi, sifa ya Mungu. Yesu we ulilala, Mathayo 8:23. Changamka kaka.
Inasema akapanda chomboni,
Ndio. Bwana Yesu akapanda chomboni,
wanafunzi wake wakamfuata.
wanafunzi wake wakamfuata.
Kukawa na msukosuko mkuu baharini,
Kukawa na msukosuko mkuu baharini, hata chombo
hata chombo kikaanza kufunikizwa na mawimbi,
kikawa kinataka kuzama. Endelea.
ikaanza kufunikizwa na mawimbi.
Ndiyo.
Naye alikuwa amelala
Naye alikuwa usingizi.
Inshallah Ustaz Shafi hapo hapo dakika 10.
Asante sana. Waislamu, takbir! Takbir! Raha sio raha, raha sio raha. Nataka niseme na Waislamu wanaonisikiliza duniani na wanaonisikiliza hapa Tanzania. Tukisema duniani kinaya huko nje, maana msije kuniambia kwa Tanzania sio duniani. Eh? Mimi bwana nashukuru na maneno naweza kukushawishi hata ukiwa unafunga ndoa hapa, jambo la harusi, afu nikakwambia ndoa mbaya afadhali kufa kuzuri, na ukabadili kwenda kufa. Kaona kabisa kufa kweli kuzuri kuliko ndoa. Kweli zaidi jioni nakwambia. Nilijua tu mwalimu utacheka. Kabisa. Waislamu tunafanya hii kazi na tumerudi katika kufanya kazi ya Mungu. Tena ukweli wa kufanya kazi ya Mungu tumerudi, mahama kana tumerudi. Lakini jambo ambalo Waislamu nyinyi mnatokewa kushirikiana na sisi, sisi tununulieni vifaa na safari za kwenda mikoani. Leo Ndacha mnamuona katoka huko anasema anataka kuimaliza Tanzania kwa mikutano kama hii. Sasa sisi tunataka tupite vijijini, twende tukawaambie Waislamu na wasiokuwa Waislamu utamu wa dini ya Kiislamu. Uislamu ni raha, lakini hizi haziwezi kufanikiwa kama Waislamu hamtakuwa tayari. Waislamu tayari wenu nyinyi, sisi ndio tunaweza kupambana kuelekea kufanya dini ya Mungu mahala popote Tanzania tunaweza kufika. Lakini nafika mahala tunajiuliza, magari tutakwendaje? Mafuta tutakwendaje? Vyombo tunapata wapi? Kamera tunapata wapi? Yani tunajiuliza, huwa tunakaa kikao chetu tunajiuliza nani atasapoti hivi vitu si twende vijijini. Siku moja Bakozi akaniambia tujaribuni gari basi kuifunga misaafu chini pale, labda itembee huko. Nikamwambia sasa itakwendaje kufanya kazi ya Mungu huko, lazima watu wapatikane waseme. Na wasemaje? Ndio sisi, hakuna mwingine. Wallahi wa billahi Waislamu, mimi nataka nikwambieni jambo, dini hii ya Uislamu lau kama sio dini ya Mungu, kwa namna sisi Waislamu tulivyo, ingekuwa ishapotea sasa. Yaani sisi Waislamu tunathamini sana dunia kuliko maisha yetu ya akhera. Mimi nataka nikwambie jambo Muislamu, dunia si chochote, kuna siku utaiacha, utakwenda akhera. Yaani hapa ulipo utaondoka, utake usitake. Nenda kapige mfano kwa sura yako ilivyo. Ukifika nyumbani kachukue picha uliyopiga mwaka 2000, alafu ile picha iweke ukutani, alafu chukua kioo ambacho ukijitazama unajiona, kile kioo nacho kiweke ukutani, tazama sura yako ya mwaka 2000 na 2024 zinafanana? Kama zifanani, safari kuelekea kwa Mungu imefika. Utakwenda kujibu nini kwa Mungu dini yake umeichezea? Na mahala mnakwenda kununua jezi za mpira Sport Pesa 50,000. Kwa nini usiletee sisi katika dini? Mnakwenda kununua wachezaji wa mpira, Chama ananunuliwa, sijui nani ananunuliwa, mahela kibao mnatoa. Mpira kwanza haramu. Leo unasema wazi na dunia ijue mpira haramu. Kwanza mnacheza uchi, cha pili mnavaa kamari, cha tatu wakati wa swala unapita, cha nne uongo mpirani. Wewe mtu kama Pacome anachukua mpira anaenda hivi anakutisha kwa anarudi huko. Unaleta ujinga uwanjani pale anakudanganya kabisa, unaona? Basi watu wa Simba washakasirika. Sasa yeye mziki wa Pacome Aziz Ki na yule mtoto Mzize, mtu anatokea wapi? Ah, mpira sipendi, haramu kabisa mutlaq. Na usiniambie habari ya mpira. Haramu kabisa.
Hapo sisi Yanga huko. Kwa hiyo Waislamu tunahitaji tufanye sapota kwa ajili ya jambo hili, tusemeni insha Allah. Naomba kwanza nifanye dua alafu nichukue sadaka kutoka kwenu, tusemeni insha Allah. Itikeni amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi, waja wako tumekaa katika viwanja tunakutangaza wewe ya Rabbal alamin. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Allah. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Ar-Rahman. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Ar-Rahim. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Al-Malik. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Quddus. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako As-Salam. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Mu'min. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Muhaimin. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Aziz. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Jabbar. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Mutakabbiru. Ya Rabbi, umeumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku 6. Mbingu zimesimama bila nguzo tunazoziona. Hapa tulipo una uwezo kudondoshia kipande cha mbingu, lakini unatustiri kwa sababu ni satar. Ulimuumba Adamu akiwa hana baba wala mama, ukamu.